Mbalimbali ambayo yametolewa katika uchambuzi, na sisi kama vyama vya siasa kwa upande wetu Chadema, mimi kama naibu katibu mkuu wa chama taifa, kwa niaba ya chama tuahidi tu kwamba ule uchambuzi mlioufanya tutautumia kwa wabunge wetu kuweza kusukuma mabadiliko kwa njia mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku ile nia mbaya ya huu mswada haitimii. Na nianze kwa kueleza wazi na kuwaomba sana, kwa muundo wa bunge letu ulivyo hivi sasa na kwa namna ambavyo bunge liko dhaifu, tukifikiria kuwaachia wabunge na kuachia process ya kibunge iendelee mpaka mwisho, tukitaraji kwamba mambo ambayo yameelezwa hapa mabovu kwenye huu mswada yatabadilika, tutakuwa tunafikiria vibaya. Kwa mimi niwaombe msiishie tu kwenye leo kukusanya maoni ya TLS na TLS kwenda peke yake kama TLS mbele ya kamati ya bunge kutoa maoni ya TLS, bali ni vyema wadau mbalimbali ambao wameshiriki mkutano huu mkashirikisha na taasisi nyingine, taasisi za dini, asasi za kiraia, taasisi nyingi sana ziende kwa wingi Dodoma mbele ya kamati ya bunge kufikisha ujumbe kwamba huu mswada usiende mbele ya bunge, uondolewe tusende hata hatua ya bunge. Hili ni jambo kubwa ambalo litatunusuru sana nchi na hatari ambayo inakwenda kuwa mbele yetu kama taifa. Kwa hili ni jambo la pili ambalo naomba niliseme tu. Jambo la tatu ambalo naomba nilieleze, tumezungumzia sana juu ya huu mswada, lakini vizuri tukakumbuka kabla ya mswada huu kulitolewa kilichoitwa proposed bill, mswada pendekezwa mwaka 2017 ulitolewa mswada, na baadaye serikali ikaanza kuukana kama vile haikuutoa, kwa sababu ilionekana wazi ule mswada ulikuwa na nia mbaya kweli kweli. Sasa kinachofanyika sasa ni nini? Wamechukua baadhi ya mambo katika ule mswada, mengine mabaya zaidi wameyaacha nyuma ya pazia, na mkutano huu haujajadili kwa sababu hayako kwenye mswada, huko kwenye ule mswada wa mwanzo. Mtakwenda mbele ya kamati ya bunge, mtatoa maoni kuhusiana na huu mswada kama mlivyotoa maoni haya, alafu itasemekana maoni yamepokelewa. Serikali itaandaa schedule za amendment na baadhi ya wabunge wataandaa schedule za amendment, alafu mtashangaa kituko kitakachotokea mbele ya bunge kwa kuletwa mapendekezo mengine ya ziada mabaya zaidi ambayo ni hatari zaidi. Na ndio maana tunasisitiza, kwa sababu nia mbaya imekwisha onekana bayana mwanzoni kabisa kwenye ule mswada wa mwanzo. Wadau wote wanaopenda demokrasia kuunganisha nguvu kwa kila njia, huu mswada usiende kujadiliwa bungeni, uondolewe usiende kujadiliwa bungeni. Sababu tukifundua Pandora box ya huu mswada, kuna mambo mengi mabovu zaidi yatakayoingia kupitia hii hali. Nimalizie kwa kusema mambo madogo tu. Kuna baadhi ya hoja zimejitokeza zikionyesha kama vile kuna nia njema upande wa msajili kuleta huu mswada na kwamba ni kwa ajili tu ya kuregulate na kadhalika na uratibu. Kwa ambao pengine hamko kwenye viti vya kuendesha vyama vya siasa, kuna vitu vingine havisemwi lakini vinaendelea nyuma ya pazia. Huyu msajili wa vyama vya siasa kwa upande wa chama cha Chadema ameshawahi kuandika barua mara kadhaa akitishia kuifuta Chadema, nikitoa mfano kwenye kifungu hiki kimoja kinachohusu vikundi vya ulinzi, akitishia kuifuta Chadema kwa sababu ya katiba yake kuwa na kifungu kinachozungumza kwamba kuna mfumo wa chama kuweza kujilinda na ni haki ya kiraia kujilinda, na katiba imekubaliwa na msajili wa vyama. Sasa mara zote alipokuwa akiandika hii barua Alikuwa akijibiwa bayana kwamba hana mamlaka ya kukifuta chama na hana mamlaka ya kubadili katiba ya chama. Kama kuna mtu amevunja sheria kwenye masuala hayo ya kujilinda kama chama, basi sheria nyingine zichukue mkondo wake. Na msajili alikuwa anarudi nyuma, anashindwa kuchukua hatua kwa sababu sheria ilikuwa haimpi mamlaka ya kufanya hayo anayofanya. Sasa wanataka kwenda kumpa hayo mamlaka ili atimize mambo ambayo ameshindwa kuyatimiza. Mara kadhaa amekuwa akiandika barua, kumetokea kauli za kisiasa za viongozi ambazo wenyewe wameona pengine za kwao zina ukakasi na kadhalika. Anaandika barua akitaka viongozi kujieleza kwa nini asiwachukue hatua ama kuwazuia kufanya shughuli za kisiasa au kuchukua hatua za ziada kuwazuia kufanya kazi za chama na kadhalika. Anajibiwa kwa barua kwamba hana mamlaka ya kufanya hivyo, hana mamlaka ya kufuta viongozi, hana mamlaka ya kuzuia viongozi, anarudi nyuma. Sasa baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu sana iliyokuwa inaendelea chini ya pazia, sasa wanakwenda kutaka kumpa hayo mamlaka ya kisheria na kumpa mpaka kinga ya kuyafanya hayo.
Una sekunde 30 kumaliza.
Haya ni mambo ambayo wapenda demokrasia popote pale, wapenda haki popote pale, taasisi za dini, asasi za kiraia, tuungane pamoja kuyakataa ili kuilinda demokrasia yetu na kuhakikisha kwamba vyama hivi vya siasa vinaendelea kuwa nyenzo ya kuwasaidia Watanzania katika nchi yetu. Asante sana.
Asante sana. Basi nitaomba nihamie upande huu, mzee wetu mzee Dovutwa, karibu.
Ni washukuru